Yote anakuambia leo tunataka kuzungumza habari za Yesu, atakwambia stori zenye Yesu alitembea na Petro akalaani mti, akakuja huku sijui akaenda Bethsaida, sijui akafanya nini, lakini kuambia habari za Yesu baada ya kufufuka hatujui. Yaani Wakristo hatujui baada ya kufufuka Yesu alifanya nini. Si tuliishia tu akafanya akafanya akapigwa akafa, basi tumeishia hapo. Lakini mimi nashangaa watu wanahubiri repentance, wanasema wanahubiri gospel. Gospel is preaching the resurrection. Ukiangalia katika Acts anakwambia wakahubiri ufufuo wa Yesu. Unaona? Sasa ina maana sisi tunajuaga tu unafika pale unakufa. Lakini kumbuka unapofufuka, unafufuka ukiwa kiumbe hai, kiumbe mwenye haki, kiumbe kipya, mtakatifu wa Bwana. Ukiwa born again, unakuwa born again in the kingdom. Sasa kwenye kingdom kuna namna ya kuoperate tofauti na nje. Ndio maana Biblia ikakwambia hivi, ukiwa huko nje kuna mbwa mwitu na fisi nje, sio ndani. Sasa kuna watu wanaamka wanasema, leo nimepambana na wacha, leo nimekuwa na vita. Wewe umelala wapi? Haujalala kwenye ufalme, kwa sababu kwenye ufalme kuna full security. Shetani hawezi kuvuka fence akaingia kwenye ufalme akachukua mtu. Sasa tuangalie vizuri, tuna operate tukiwa wapi? Tuko nje, tunafikiri tuko ndani. Kwa mpendwa, Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Akikuja mtu anakushawishi anasema Mungu anamruhusu shetani akuharibie mambo yako, kataa kabisa, mwambie nionyeshe ni wapi. Akikwambia unaona aliruhusu Ayubu. Ayubu mwenyewe alikiri akasema nilikuwa simjui Mungu. Ukiangalia Ayubu kilichofanya mambo ya mpate yote ni fear. Sasa hiyo fear ndio inaoperate ndani ya watu wakifikiri shetani anawapiga, kumbe ni fear. Unaona Ayubu alikuwa anatoa sadaka, si kwamba eti kwa sababu alikuwa anataka kumpatia Mungu, alikuwa anaogopa kwamba watoto wanaweza fanya chochote. Sasa sadaka zimdanganye Mungu asiwapige, lakini sadaka zilifanya kitu? No, hazikufanya chochote. Sasa mpaka leo kuna watu wanashindwa kuomba na kumtegemea Mungu, wanatoa sacrifice kwa ajili ya watoto wao. Hauangalii sacrifice za Ayubu hazikufanya kitu. So ni wewe na Mungu, wewe na Mungu. Zungumza na Mungu. Naomba tusimame wapendwa. Mungu akitupatia time, hata sina haja ati lazima ukuje hapa. No. Mimi nakwambia nimekuwa nikioperate town tofauti na niko town nyingine. Nimekuwa nikioperate. Siku moja nitafika nitakwambia nilikuwa na operate kwenye falme kuna nguvu. Acheni waambiwa na praise and worship. Unaweza worship hapa ukifikiri. Unaona mimi nahubiri hapa. Mimi sihubiri hii crowd. Mimi nahubiria maelfu na maelfu ya watu wananisikiza sasa hivi. Kuna siku nimesimama nikiworship Inako kwa kanisa Inako. Pastor ananiambia lakini mbona sisi kama upako, nikamtuliza nikamwambia tulia. Mimi nimefocus na worship, naona Mama Lucy kuna vitu zinafanyika. Kwenda napata kulikuwa na wagonjwa wawili walikuwa tabani hoi. Rafiki yangu alinipigia simu, kuna mgonjwa tuende kumwangalia. So watumishi wa Mungu, wakati mnafanya vitu, vitu vinafanyika kiroho. Ukiamini, unajua vitu vinafanyika kwa kuamini, sio kwa kufanya kitu chochote, sio kwa kulala mlimani, kwa kuamini. Yaani kwa kuamini. So nilikuwa nawatia moyo wana praise and worship, ukijua upendo wa baba yako anavyokupenda kwamba amekukabidhi kila kitu, utakuwa wewe ndio kusema, hakuna kitu kitakubabaisha. So nitasimama hapa niimbe hapa nikimhudumia mtu aliye Mombasa, lakini watu wako wanataka waimbe hapa pepo zipige kelele, lakini hawajawahi kupiga story waseme ninataka niimbe mtu akiwa Kisumu atembee ama aone kipofu, lakini wao wanatakaga tu pepo zipige kelele. Mimi ninakwambia hivi, popote mimi nishasema nikisimama hapa kuhubiri hautawahi kusikia pepo inapiga kelele, kwa sababu mimi hakuna vile pepo itavuka gate ikuje penye niko. Acha kuhubiri, kupiga piano. Yaani nikipigaga piano nilimwambia mchungaji fulani mapepo alikuwa anapiga kila ibada. Nikamwambia pastor, unajua mimi nikiwa hapa napiga piano hautawahi ona mtu anaanguka na mapepo. Akasema hapana. Nimekaa hapo wiki 3 hakuna pepo lilipiga kelele. Haya mambo ni kwa kuamini, kwa kujua ufahamu wako unafahamu namna gani. So amini kwamba wewe ndio kila kitu. Yaani katika kizazi hiki wewe ndio kusema na Mungu Mungu alipenda ulimwengu wako, hujasikia Mungu alipenda Christians akachukia Muslims? Hujasikia Mungu alipenda Catholics? Penda kila mtu. Huo ndio upendo wa Mungu utaanza kuoperate kwako. Na upendo wenyewe unaponyaga, upendo unafanya kila kitu, upendo unakuwa na imani kila.